Ile ya wapangaji inaweza ikachukua milioni 80 kwa sababu mimi nilijenga ya kujitegemea ya vyumba vitatu na sebule, ndimo hapa mmenikuta nimekaa.
Jiji la Mwanza linakadiriwa kuwa na watu milioni 1 kwa maana ya Nyamagana na Ilemela. Watu hawa waliopo katika jiji hili la Mwanza wanajishughulisha kwa shughuli mbalimbali ikiwemo uvuvi, biashara na mambo mengine. Mtazamaji wa Wasafi Media, leo na kukutanisha na Bibi Mary Stephano. Bibi Mary Stephano shughuli yake kubwa katika jiji hili ni ombaomba. Kupitia kazi yake hii ya ombaomba, Bibi Mary Stephano ameweza kujenga nyumba mbili na kufungua biashara mbalimbali ambazo zinamuingizia kipato. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media. Karibu tukukutanishe na Bibi Mary Stephano katika makazi yake anayoishi. Mama Mary, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo, habari za siku?
Nzuri, habari za kazi?
Mnaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri. Nilikuwa naishi na wazazi wangu, baba na mama. Mama yangu akawa amefariki nikiwa darasa la 6. Nikabaki na baba. Ilipelekea baba kutafuta mwanamke mwingine ili aje tukae naye pale nyumbani. Lakini yule mama alishindwa kabisa jinsi ya kuelewa mimi nilikuwa siwezi kusimama wala kutembea. Aliona ni kazi nzito, ikapelekea mzee ashindwe kuelewa, akaanza kuninyanyapaa, ikabidi nitoroke pale nyumbani nije sehemu moja inaitwa Igoma na mtoto wa shangazi nikae pale. Kipindi hicho natoroka nyumbani nilikuwa na ujauzito kwa mtoto wa kwanza wa kike. Basi nimeendelea kuwa na maisha magumu ya kukaa kwa ndugu jamaa. Hatimaye nilishindwa kukaa hata Igoma hapo kwa mtoto wa shangazi, ikabidi niondoke nikatafute chumba cha kupanga. Kuna sehemu moja inaitwa Machinjioni. Hatimaye nilimpata mlemavu mwenzangu, akanipa ushauri tupige passport size tuende Nairobi kwenda kuombaomba huko. Na mimi nilimsikiliza, tukapiga passport size, tukaondoka, tukakaa huko muda wa mwaka mmoja. Kweli Mungu ni mwema, pesa nilipata ilikuwa mwaka 1997. Nilipotoka huko, jinsi ya kupanga niliona ni kazi ngumu, niliamua kununua kiwanja hiyo hela, na baadaye nikaendelea kuombaomba mjini na makanisani, msikitini na hata kwa matajiri tu binafsi nilifika. Basi nilipokuwa nikipata hizo pesa, mimi niliziweka kwenye ujenzi. Mpaka sasa niko kwangu, naishi na familia yangu, ila watoto wangu wote wameenda kuanza maisha yao. Kijana wa mwisho ndio yuko shule anasoma.
Labda unaweza ukatueleza kwamba nyumba hii umeweza kuijenga kwa gharama kiasi gani?
Hii nyumba mnayoiona mimi nilianza kujenga kama nyumba ya kuishi, nilianza na chumba na sebule. Lakini kadri nilivyokuwa nikiombaomba misaada makanisani, mashuleni, wapi, nilikuwa naenda naongeza kidogo kidogo chumba kimoja kimoja hadi kufikisha vyumba 10. Sasa kwenye samani naweza kapelekea milioni 80.
80 pamoja na ambao unaishi wewe na wapangaji huko kwa nyuma huko.
Ile ya wapangaji inaweza ikachukua milioni 80 kwa sababu mimi nilijenga ya kujitegemea ya vyumba vitatu na sebule, ndimo hapa mmenikuta nimekaa. Hapa nilipokaa nilitumia hii nyumba nilitumia kama milioni 24.
Milioni 24 mpaka kuisha kote kila kitu.
Ndio. Ndio, milango, madirisha, mageti, kila kitu.
Kwa sasa hivi nyumba haina uhitaji wote ule.
Hii nyumba haina uhitaji, labda kuikarabati kwa sababu ni ya siku nyingi, alafu nilijenga ujenzi wa kizamani ule wa tofali za tope.
Ni ya zamani. Unadhani mafanikio hayo uliyopata wewe, unadhani yanatoa picha gani kwa jamii na watu wengine?
Na nikumbusha nilikotoka, nilianza kwa shida, lakini sasa angalau kidogo Shida zimepungua kwa sababu nina uhakika wa kupata pesa ya kuweza kunisaidia.
Kuna watu wengine wanachukuliwa walemavu kama watu ambao ni wa kawaida, kwamba huyu mlemavu na maisha yake tu ni ya kawaida. Hebu unakumbusha nini? Kuna walemavu wengine wanaomba alafu mwisho wa siku wanaenda kunywa pombe. Labda kwa kuwa unawaambia nini, wachukue picha gani kwako?
Mimi najaribu kuwashauri walemavu wenzangu waondokane na neno la kwamba kila siku yeye ni kwenda kuomba, akipata pesa na kunywa pombe. Ajaribu kutafuta pesa kwa kuweka kulingana hali zetu za ulemavu, maisha yetu ya baadaye, kwamba unafika sehemu unachoka kuomba, unazeeka, sasa huna nyumba, huna kiwanja, maisha yako tena unarudi tena kwenda kukaa kwa ndugu, basi utakuwa wa kupata shida, kunyanyapaliwa kila siku. Lakini ukiwa na sehemu yako ya kuishi inakuwa ni afadhali zaidi.
Okay. Labda kwa siku unaweza ukaipigia hesabu gani kwamba ulivyokuwa unaenda kuomba kule mtaani unaweza kuwa unapata shilingi ngapi yani? Yaani mfano leo nimeenda nimepata 1000. Hii 1000 hivi inamfanya watu watashangaa kwamba huyu mama anaomba 1000. Akienda kwangu mimi chazi ananiomba shilingi 1000, anampatia 1000. Alafu hiyo 1000 akaenda akajenga nyumba yake. Akajenga nyumba ya wapangaji, akajenga nyumba yake anayoishi na mambo mengine anaenda anakopa. Yaani watu watashangaa kuona huyu mama ameweza kujenga nyumba kupitia kuombaomba. Labda unawaambia nini? Labda ili kwa kwaje kwa siku ulikuwa unapata shilingi ngapi?
Katika kuombaomba kwetu siku huwa hazilingani. Kuna siku utatoka utapata 2000, kuna siku utapata 5000. Lakini unatakiwa unapokuwa unapata kiasi kama hicho, unatakiwa ule nusu nusu utunze, ili baadaye ije ikusaidie hata katika kufanya biashara. Unanunua hata karanga, unafunga, unakuwa unazungusha, hata unaweka nyumbani. Kwa mfano mimi nikienda kuomba huwa napata shilingi 7,000 hadi 10,000. Nikifika nyumbani nakula 5,000, 5,000 natunza.
Tumeambiwa kwamba kupitia kazi ya kuomba ulishawahi kuchukua mkopo benki na ukaendelea na shughuli zako. Labda hii ipoje na ilikuwa kwaje mpaka kwenda kuchukua hizo pesa benki na ulifanyia nini?
Kwenda kuomba mkopo benki NMB, mpaka sasa hivi mimi ni mteja wao. Ninapochukua hela benki, nimewahi kuchukua benki shilingi milioni 10, nikachukua pikipiki 3, nikawaajiri watu ili waendeshe, jioni waniletee pesa. Lakini hiyo biashara nilishindwa kwa sababu watu wanakuwa sio waaminifu. Nililenga kwamba hizo pikipiki zikileta pesa zitaniwezesha kusomesha watoto, pia hata kuongeza jengo ili nipate pesa ya kutumia. Basi ikabidi niziuze zile pikipiki, nikachukua pesa nikanunua pikipiki yangu ya kunisaidia kwenda kuombaomba mjini. Hela iliyobaki niliichukua nikaenda kununua kiwanja Nyamhongolo. Lakini kulingana nina mtoto anasoma shule, nimeshindwa kupata nguvu ya kujenga kile kiwanja. Pale NMB kipindi ninachukua, nilikuwa nimefungua grocery. Nilipeleka wanaita tini namba, nikapeleka na hati yangu ya nyumba, maana nyumba yangu ina hati. Basi walikuja kunitembelea, wakaona biashara yangu inafaa, kanipa hizo milioni 10. Kwa ujumla nina wapangaji 10. Wanapokuwa wanalipa zile pesa hawalipi kwa pamoja, kwa sababu kila mtu ana tarehe yake ya ulipaji wa kodi ya nyumba. Upande wa watoto wangu nisema mimi na watoto 4. Hawa watoto kabla ya kuwa na huyu baba nilibahatisha kuzaa kila mtoto na baba yake. Lakini ninaomba hili mliangalie kiundani zaidi. Kwa nini mlemavu anapokuwa hajapata mimba, wanaotutongoza mitaani wanakuwa na upendo na sisi? Lakini endapo tu utamtamkia neno kwamba mimi na ujauzito wako, hapo ndio tayari mwenzio anabadilika, hataki umuhusishe wala umshirikishe ndugu zake wakuelewe.
Mimi kila mtoto niliyekuwa napata mimba nilikuwa nahangaika mimi peke yangu. Mume ambaye amenipa mimba kuweza kunisaidia. Sijui tatizo ni nini, sijui wanaume wanaona aibu kwa vile mwanamke ni mlemavu. Kweli mimi mpaka dakika hii huwa nafikiria sana, lakini nashindwa kupata jibu.
Na huyu baba ambaye upo naye, labda kuna wakati nafika naye anaamua kusema bana, na mimi nahitaji kuwa na mtoto kama binadamu mwingine.
Ndiyo wanasema nahitaji kuwa na mtoto, lakini kipindi yeye ninampata mimi nilienda kwa dokta nikamwambia nifungie kizazi kulingana na hali ya maisha.
Ila yeye ana watoto wengine nje au?
Ndiyo kipindi hajanipata mimi alikuwa na mke ana watoto 10.
Tumefika katika moja ya nyumba ya Bibi Mary Stephano ambayo ipo maeneo ya Bujingwa, Ilemela, mkoani Mwanza. Nyumba hii ina kama wapangaji 10 hivi. Pia baba mwenye nyumba ambaye ni mume wa Mary Stephano huwa anafanya shughuli zake katika nyumba hii ambayo ipo maeneo haya. Huyu ndio mume wa Bibi Mary Stephano. Yeye atatueleza jina lake ni nani na namna ambavyo walianza kuishi na Bibi Mary.
Tangia mwaka 2002 tukawa tuko pamoja, nikamkuta amejenga nyumba ambayo ile ya nyumbani kule tulikotokea. Tukawa naye tukafanya maendeleo, tukawa tunajihusisha biashara, tunafanya biashara, baadaye tukajenga hii nyumba. Tumejenga hii nyumba na tumeisha nunua viwanja vingine viwili, kimoja kiko Nyamhongolo, kimoja kiko Kisesa. Na mpaka sasa hivi biashara yetu kubwa ambayo tunayoitegemea ni biashara ya grocery ambayo iko hapa, ila mhudumu ametoka kidogo, na nyumbani kuna biashara ndogo ndogo kama ya duka la rejareja na mahindi.
Hebu wewe huwa unafanya shughuli zipi hapa
Hapa mimi waga nasimamia tu wauzaji wa hapa na kuja kuangalia mahesabu, kama ni kuongeza nani mzigo, ninaongeza mzigo. Tunaenda hivyo tu na wafanyakazi.
tangu muda ambao umekutana? Labda mmebahatika kupata mtoto?
Hapana, hatujaweza kuzaa pamoja kwa sababu kulingana mwenzangu jinsi alivyo, nimeona tu kwamba tusizae tu, tuendeleze tu maisha yetu kama kawaida, kwa sababu tunaelewana, hakuna shida.
Wewe kabla kuwa naye labda ulibahatika kupata watoto na ni watoto wangapi?
Mimi nina watoto wengine kutoka kwa wanawake wengine, watoto 12, lakini wote ni wakubwa na wanajitegemea.